Hali ya ukavu, mtazamaji, itaendelea kushuhudiwa katika maeneo mengi ya nchi, lakini mawingu yataonekana katika sehemu chache kesho asubuhi. Shukran sana kwa kujiunga nami kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marko. Maeneo ya magharibi, Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley kutakuwa na rasharasha za mvua leo usiku na kesho asubuhi. Ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea katika maeneo ya kaskazini mashariki na maeneo ya ziwa Turkana. Mwambao wa pwani kutakuwa na hali ya mawingu. Maeneo ya Nairobi na maeneo ya kati kutakuwa na vipindi vya jua. Maeneo ya Kisumu kutakuwa na hali ya mawingu. Na tukiangazia jinsi hali itakavyokuwa nyakati za alasiri, ni kwamba hali ya jua kali itashuhudiwa katika maeneo ya Mandera, Garissa, Wajir na Isiolo. Maeneo ya ziwa Turkana pia kutakuwa na hali ya jua kali. Maeneo ya Kisii na Narok kutakuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Mwambao wa pwani kutakuwa na vipindi vya jua. Tukiangazia viwango vya joto ni kwamba joto litafikia nyuzi 37 katika maeneo ya Garissa. Kaunti ya Nairobi itanakili kati ya nyuzi 28 na 15. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika maeneo mengine duniani. Alamsiki.